Leo tarehe 13 mwezi wa pili 2018 ni kukaribisha katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania, na gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Zanzibar Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Dr. Shein asema utawala wa sheria utadumisha amani Zanzibar. Utawala wa sheria utadumisha amani Zanzibar. Lakini katika gazeti hili naona kuna makosa ya kiuandishi. Petroli bei juu. Na habari nyingine nasema Sirro ampa majukumu kamishna mpya wa Zanzibar polisi Zanzibar. Na habari nyingine katika gazeti nasema ukata wa kuhamisha shughuli kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki. ZFA Kusini watakiwa kujitathmini katika upande wa michezo. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema serikali yavunja ukimya madai ya watumishi feki. China yaipa Tanzania bilioni 138. Na habari nyingine nasema IGP ampa maagizo manne kamishna Zanzibar. Ni kamishna wa polisi aliyeteuliwa hivi karibuni. Na habari nyingine nasema ajali ya ua watano Tanga. Na habari nyingine nasema kitaifa, Samia aishukuru Benki ya Dunia. Na habari nyingine nasema sheria na kanuni hazijaacha ombwe. Hiyo ni au ni neki ndio unaosema hivyo. Na habari nyingine nasema katika upande wa michezo, ushindi wa Simba wamridhisha mzee Ruksa. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema mabilioni ya Barrick ngoma nzito. Akasha waeleza hasara ya makinikia, haitatoa gawio kwa wanahisa wake. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine katika gazeti inasema Bashe ajitosa sakata la Lissu. Habari nyingine inasema wenye vyeti feki hawajalipwa. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. TRL yapata hasara ya bilioni 5. Na habari nyingine nasema Halima Mdee, jitokezeni kupiga kura na mzilinde. Habari nyingine katika gazeti nasema Akasha yapata mkurugenzi mtendaji. Yaani Akasha amepata mkurugenzi mtendaji mwingine mpya. Gazeti Mtanzania leo Jumanne tarehe 13 lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema mawaziri AG Zanzibar wamvaa Profesa Kabudi. Habari nyingine nasema NEC waziri Mkuchika wagongana MRC MDC kufanya kampeni. Na habari nyingine nasema watumishi TRA mtumishi TRA aliyetuhumiwa kumiliki magari 19 akana miamala ya shilingi bilioni 1. Na habari nyingine katika gazeti nasema Akasha yatangaza hasara ya shilingi trilioni 1.59. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu siku ya Jumanne. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema usafiri wa anga Afrika Mashariki, Ulaya, USA wanoga. Mabalozi wamtaka Odinga amtambue Kenyatta. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Na habari nyingine nasema China yatoa bilioni 138 kujenga chuo kikuu usafirishaji. Habari nyingine nasema Kiswahili chashika kasi ughaibuni. Rwanda yavuna mamilioni mauzo ya mboga. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Simba APR moto wa Afrika Mashariki. Ni habari katika ukurasa wa 32 ambako kuna habari za michezo. Gazeti Jamhuri lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mchongo e-passport. Mchongo e-passport. Na habari nyingine nasema lala salama ya ubunge Kinondoni Siha, katika mbio zile za uchaguzi mdogo wa ubunge. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema hatima mafao wenye vyeti feki yatajwa. Na habari nyingine nasema mbunge atumia mitandao kumuomba matibabu JPM. Mbunge atumia mitandao kumuomba matibabu JPM. Na habari nyingine katika gazeti nasema watano wafariki mabasi ya kivaana huko mkoani Tanga. Mbwa wa Kingunge walivyoponea kupigwa risasi. Mbwa wa Kingunge walivyoponea kupigwa risasi. Waarabu wa Simba Kafu waanza na 4G. Habari kamili katika ukurasa wa 32 kwamba endapo Simba itawatoa hawa watu wa Jindimari na Green Buffaloes nao wao wakitolewa, basi Simba inakutana na Waarabu, ambapo hadi sasa na wenyewe katika mchezo wao waliweza kutoa 4G. Gazeti Mwananchi lenyewe inapambwa na habari kubwa inasema mkuu wa mkoa azoa kizaazaa. Ni mkuu wa mkoa Mnyeti, mkuu wa mkoa wa Manyara. Habari nyingine katika gazeti nasema rais wa zamani wa Liberia aibuka kidedea tuzo za Mo Ibrahim. IGP mtu mwenye taarifa za Azory asema tutamlinda, ikiwa ni siku ya 85 tangu Azory apotee. Na habari nyingine katika gazeti nasema wadau wazungumzia tamko la maaskofu Katoliki. Basi kwa siku ya leo haya ndio magazeti ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani, magazeti kila siku na mengineyo mengi. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Asante sana na Jumanne njema.